Naomba mcheze vizuri. Mimi leo nimekuja kuwasalimia na kuleta salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo viongozi wenzangu wametangulia kuzungumza, ni kweli tunaendelea kukumbushana tu kwamba tunapomtaja hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyetangulia mbele za haki, hatuwezi kumwacha kumtaja Dr. Samia Suluhu Hassan. Amezungumza vizuri mama mwenyekiti wa UWT. 2015 aliyemuona na kumfahamu Dr. Samia alikuwa ni Dr. Magufuli. Kwa hiyo alipotuletea sisi wana CCM na wakaungwa mkono na wananchi, kuna mambo mawili ambayo yako tofauti kwenye uchaguzi. Uchaguzi wa rais lazima awe na mgombea mwenza ambaye ni makamu wa rais. Uchaguzi wa mbunge ni peke yangu kama nilivyo. Uchaguzi wa diwani na yeye ni peke yake kama alivyo. Olowelo ntebyo gabaga ngomo diwani twetaba uchaguzi. Olowelo ntebyo gabaga ngomo bunge twetaba uchaguzi. Olowelo ntebyo gabaga ngoma rais ndio uchaguzi. Ndivyo maana akawepo makamu wa rais ambaye ni mgombea mwenza. Na wakati tunakwenda kumchagua na watu wa chama na viongozi wote, tuwe tunatembea pia na ile picha ya mfano, sababu kuna wengine katiba hawaijui vizuri, na wengine pia wanasema kwani tukanchagula. Hapana, unapokwenda kupiga kura kwa rais kuna picha mbili. Picha ya kwanza ni ya rais, picha ya pili ya makamo wake. Mbele kuna kisanduku cha kura. Kwa wakati unachagua, unachagua watu wote. Kwa Samia yupo na anaendelea kwa sababu alikuwa makamu wa rais. Na miradi yote ambayo rais mtangulizi wake alianzisha yote Dr. Samia anaiendeleza. Mfano, kipande cha kutoka Dar es Salaam Morogoro ambacho amekiacha hayati, kipande cha kutoka Morogoro kuja Dodoma ambacho amekiacha hayati, kipande cha kutoka Isaka Mwanza ambacho amekiacha hayati, vyote vinaendelea. Na kipande cha kutoka Dodoma Tabora, Dr. Samia ameweka wakandarasi. Kipande cha kutoka Tabora Isaka kuunganisha na reli ya Mwanza, Dr. Samia ameweka wakandarasi. Na kipande cha kutoka Tabora kwenda Kigoma tayari wakandarasi wanatafuta kwa ajili ya ujenzi. Kwa maana hiyo kwamba ile kauli yake ya kazi iendelee inafanya kazi kweli. Samia hoi! Kwa maana hiyo wangapi wanapokea salamu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan? Samia oye! Ndugu zangu, hakuna kilichosimama. Leo hapa Kahangara viongozi wenzangu wamezungumza mengi. Kituo chetu cha afya, X-ray hii na ultrasound ni vifaa vya gharama kubwa sana, lakini rais ametupa fedha. Watu wengi wanakuja kupata msaada hapa wa kihuduma ya kiafya kwa sababu rais anaendelea kutujali. Lakini sitoshe, fedha hizi za Uviko zilipokuja zilikuwa zimelenga kwenda kufanya kazi sehemu nyingi. Tukashauriana kwamba Kahangara ni mjini, bado inahitaji maji. Tukakubaliana 500 yote ishie hapa. Hizo zote ni kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatukuishia hapo, ndugu zangu wapendwa. Shule yetu mwaka 2022 na mwaka huu 2023 kwa ujumla wake tumejenga madarasa 24. Kweli si kweli? Jumla ya milioni 480 zimeletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama tungekuwa tunachangishana abana mgeni wajipeli kaya kokera mweli rela pekeja milioni 480 kila kaya ingechanga zaidi ya 200,000. Ni mwane nacho. Tupongeze Mheshimiwa Rais, amefanya kazi nzuri. Na madarasa hayo ndugu zangu, tulikuwa tunayaona Canada, tulikuwa tunayaona Marekani, tulikuwa tunaona Uingereza, Tulikuwa tunaona Sweden, lakini rais amesema Ulaya irudi Magu, Ulaya irudi Tanzania, Ulaya irudi Kahangala. Madarasa yetu yana vigae, yana silibodi nzuri, yana madirisha ya vioo. Tumpongeze Mheshimiwa Rais. Ila yanda balenja na banike balesha kabasafi. Nena bageja. Na shule yetu sasa hivi madarasa yapo ya ziada. Kwa kweli Samia anafanya kazi. Samia oye! Nimeona nilete hizo salamu za Mheshimiwa Rais nikiambatanisha na kazi kubwa ambazo anaendelea kuzifanya. Taarifa yenu nimesikia, imesomwa vizuri, ni kwamba kwenye maboma serikali ya awamu ya sita kupitia TAMISEMI imetuomba tupeleke maboma yote, maboma ambayo yamejengwa na wananchi, maboma ambayo yamebakiza kukamilishwa, tuipelekee serikali. Tumeipelekea. Na kama mlikuwa mnasikiza vizuri bunge wiki iliyopita, no, ni wiki hii, wiki iliyopita Ijumaa, Alhamisi na Ijumaa na Jumatatu wiki hii na Jumanne, wabunge wote ikiwemo na mimi wamezungumza habari ya kukamilisha maboma ambayo yamejengwa na wananchi. Na waziri wakati anamalizia taarifa na hotuba yake alisema anakubaliana na wabunge kwamba maboma kwa kweli yaliyojengwa yanastahili kukamilishwa na serikali. Kwa niombe tu taarifa yenu hii, ndio maana nimekuja ili nibebe vizuri, lakini tayari nimeshapeleka. Kazi yangu ni kwenda kusukuma kuhakikisha kwamba maboma ambayo tumeyajenga Kahangala na vijiji vingine tunakwenda kuyakamilisha. Swala la shule zenu zimechakaa, ni kweli, ni za muda mrefu. Kila jambo linapokuwa jipya, mwisho wa siku lazima lichakae. Nune naona lenyando miaka 25 na ala bakageke na ale melemetu na ale handsome boy, lakini ana kula kidogo, ila natana nelepa tanalelepa kidogo. Kwa hiyo tunachokifanya leo, baada ya miaka lazima kichakae, lazima tukarabati tena. Tumepeleka shule zetu zote ambazo zimechakaa, ziko nyingi, kwamba kwa sababu sasa sekondari hizi kubwa tunakwenda kumaliza, tunaelekea kwenye sekondari za vijiji. Ni vizuri pia tukaenda sambamba na ukarabati wa shule zetu. Kwa hiyo haya yote ambayo mmeyasoma tunayafanyia kazi kama wawakilishi wenu, kuiambia serikali, na serikali lazima ilete fedha. Ndugu zangu, maji mmetaja baadhi ya vitongoji havina maji, ni kweli, na wataalamu ninao hapa na mipango ipo. Haya maji tulikuwa tumekusudia kwamba yawe yanatoka masaa 24, sio masaa kadhaa alafu baadaye tena mnapata shida. Nia yetu ni masaa 24, lakini baada ya kudesign ikaonekana tenki lile walipoweka, walipolipandisha, maji yakawa yanaingia kwa nguvu ndogo, yakawa yanajaa kwa muda mwingi, masaa mengi, badala ya kujaa masaa machache. Tumehangaika na wataalamu hawa, kamati ya siasa imekuja imekagua mpaka tukaona kwamba tufanyeje, lakini wataalamu wakaenda wakaseti kidogo, maji yanaingia angalau angalau, lakini hayatoshi. Baada ya kuona jambo hilo, waliponieleza na mimi nikaona watu wa Kahangala lazima wanufaike na maji haya kama watu wa Magu, na bado tukawa tumekubaliana kwamba sasa tuyarudishe MWAUWASA. Ile gharama mnayolipia ni kubwa, tukirudisha MWAUWASA mnalipia gharama ndogo. Hilo tumekubaliana, tumewaandikia barua na wao wakasema ili sisi tuhudumie, tuwekeni sasa booster ili ikamilike na wananchi wasilalamike. Nikamwomba makamu wa rais juzi pale Kisesa, makamu wa rais akamwagiza waziri. Waziri alitamka waziwazi kwamba milioni 200 atazileta, na tayari wameshaanza, wameshafanya tayari design na wamepeleka. Wiki ijayo nikienda bungeni, nina imani fedha hizi zitakuja kwa haraka, watengeneze booster pale, yapande yao yanajaa kwa muda mfupi, maji mpate masaa 24. MWAUWASA Sasa wataushika huu mradi na wataanza kutoza kwa gharama ndogo. Kahangala oye! Hiyo kazi kubwa. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji, tunataka tuiunganishe Kahangala vizuri. Barabara letu la kutoka kupita mahakamani kuja hapa Kahangala Center, tumekwenda tumeliweka kwenye utaratibu wa kutengenezwa. Kwa kwenda kutafuta fedha na imani tutaitengeneza, tuunganishe kabisa hapo, kwa sababu mnalalamika kwamba Kahangala inataka kuwa ya mwisho, inataka kuwa center ambayo haina watu wengi. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba tuna nia thabiti ya kuhakikisha Kahangala inaungana vizuri na Irungu, unakuwa mji ambao watu wote watakimbilia hapa. Leo watumishi wa halmashauri wengi wameanza kupanga Kahangala wakijua hapo tu hatutachelewa, mwaka huu lazima tukamilishe jengo letu la halmashauri, turudi halmashauri hapa pale, na Kahangala itaendelea kuwa mji. Kahangala oye!
Bunge, mimi nianze kuwashukuru wananchi ambao wamefika mahali hapa, lakini pia Mheshimiwa Mbunge nikushukuru sana kuwepo hapa. Nadhani kila mtu anajua ndio taratibu zako. Tukushukuru sana kweli, wewe ni mbunge wa mfano, wenzangu wamezungumza, hili halina pingamizi. Mheshimiwa Mbunge, mimi niseme ambayo tunayabeba sisi, lakini mengine yapo ambayo nayabeba mwenyewe. Mheshimiwa Mbunge, nizungumzie amani kwenye kijiji cha Kahangala. Tunayo amani ya kutosha. Vurugu vurugu ndogo ndogo zipo, lakini tunapambana nazo sana. Mheshimiwa Mbunge, kulikuwa na changamoto ya wakulima na wafugaji, ilikuwa ni shida kubwa, lakini mbunge sasa hivi naona kidogo pako shwari. Wananchi walikuwa wanalishua mazao yao na baadhi ya wafugaji, lakini tumepambana nao sana. Mheshimiwa Mbunge, hili lilikuwa ni janga kwa sababu wananchi wanalima chakula, lakini wafugaji wanakwenda kuchungia mazao hayo, sio jambo jema. Mheshimiwa Mbunge, hili tumepambana nalo sana, mimi na mwenyekiti na viongozi wenzangu, nadhani tunaelekea kuliweka sawa. Mheshimiwa Mbunge, mimi nikupongeze sana. Yapo matatizo ambayo yalikuwa yanatusumbua sana. Tunao tatizo la maji, na juzi kwa makamu umezungumza ukaomba tukapewa milioni 200, hongera sana. Lakini kingine Mheshimiwa Mbunge, mimi nikupongeze kwa kuwa mimi ni diwani. Mheshimiwa Mbunge, nilipopata taarifa hizi nilishukuru sana. Tusaidie sana maji, na kama unavyosaidia tulipata milioni 500 mbunge zimekomea pale, umeongeza 200, wana Kahangala tutapata maji. Lakini Mheshimiwa Mbunge, tumepata x-ray pale kwenye kituo chetu cha afya ambayo inapima watu mpaka wanatoka Sumve, wanatoka Musoma na kwingine. Mheshimiwa Mbunge, hili si jambo dogo, tukupongeze sana. Zamani haya mambo tulikuwa hatuyaoni kabisa, na tulikuwa ni watu wa kulalamika tu, kulalamika tu, kulalamika tu, kulalamika tu, lakini leo ni vitendo. Hongera sana Mheshimiwa Mbunge.
Mbunge wetu Mheshimiwa Kiswaga. Kwanza Mheshimiwa Mbunge, nikupongeze sana kwa kutenga muda wako, ukaacha shughuli zako za muhimu, ukaacha pia biashara zako kwa ajili ya kuja kuona wana Kahangala. Kahangala oye! Mbunge Kiswaga oye! Nani kama Kiswaga? Nani kama Kiswaga? Miaka mingi imepita hatujawahi kumwona mbunge kama huyu. Ni neema ya pekee yake. Mbunge anayejali wananchi wake, wapiga kura wake. Ameacha shughuli zake kwa ajili ya kuja kuwasikiliza wana Kahangala. Mheshimiwa Mbunge, kama ulivyosikia taarifa ya miradi ya maendeleo, tunayo majengo ambayo bado hayajakamilika, ambayo pia yametumia nguvu za wananchi, ambayo pia yanasababisha wananchi waone uchungu na kero, kwa nini walifanya hivyo na haya majengo bado hayajakamilika. Kwa kushirikiana na wewe, tuna imani kwamba kwa taarifa hii utaifanyia kazi vizuri na majengo haya ikimpendeza Mungu yatapauliwa. Kiswaga oye! Hatuna mahali pengine pa kusemea shida na kero za wanakahangala, tunazipeleka kwa mbunge wetu Mheshimiwa Kiswaga. Mheshimiwa Kiswaga, tunaomba upokee kero zetu, usikilize kilio chetu. Wanakahangala wapo tayari kukusikiliza, wanakahangala wapo tayari kushirikiana na wewe kwa sababu wanakuamini na wanakupenda. Kiswaga oi!